Kwa hiyo ndani ya vijiji 920 ambavyo umeagiza vibaki kama vilivyo katika maeneo hayo, vijiji 60 vinatoka katika mkoa huu wa Katavi na 13 ni vijiji vya mkoa wa Rukwa. Katavi oye! Nilitegemea mngemshangilia Mheshimiwa Rais kwa kuwaachia vijiji 60, na leo sio wavamizi tena, ni wamiliki wa maeneo hayo ya hifadhi. Lakini katika maeneo hayo maana yake ni kwamba hifadhi kadhaa zipatazo 11 zitaathirika, zitamegwa ili wananchi hao waweze kuishi katika maeneo hayo.
Hivi vijiji navyo viyosema wataendelea kukaa pale, maana yake vinaorodheshwa moja kwa moja na si hifadhi tena, na watu wa hifadhi waliokuwa wanasumbua sumbua wasisogee katika vijiji hivyo. Tumefanya haya kwa kutambua shida za wananchi. Nitoe wito kwa vile vijiji 60 katika mkoa huu ambavyo tumeamua kuviachia, isije ikawa chanzo tena ya kwenda kutafuta vijiji vingine kwenye mapori. Sitaongeza tena kijiji kingine kwenye pori. Ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli. Isije ikasema na huku tukivamia tutaachiwa. Ukivamia utatolewa kwa nguvu, utatolewa kwa kuvamiwa hivyo hivyo. Ni lazima tusemezane ukweli. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo katika vijiji hivi 60 ambavyo vimefanikiwa katika mkoa huu wa Katavi kuruhusiwa kutolewa kwenye hifadhi na kwenye misitu, mkavipange vizuri. Uongozi wa mkoa na wizara husika ya ardhi ikapange vizuri matumizi ya ardhi, isiwe sababu tena ya kwenda kugombanisha watu. Wale watu ambao wana maeneo yao waendelee kubaki na maeneo yao. Kama alikuwa na eneo kubwa, basi ni bahati yake imemkuta huko. Pasitokee tena mtu alikuwa na heka 20 ukampunguzia akawa na heka 5. Hapana. Aliyewahi kawahi, aliyechelewa shauri yake kachelewa. Kwa sababu tunaweza tukaruhusu hivi baadaye tena pakatokea migogoro mingine. Wale walioko ndio eneo lao. Endeleeni kuchapa kazi na kuitumia ardhi hii katika uzalishaji wa mazao. Na mimi nimetoa kwa heshima kubwa, mlinipa kura bure, na ndio maana ardhi nimeitoa bure kwenu. Mkatajirike ndugu zangu, huu ndio wakati wa kutajirika. Lakini ninaambiwa kuna migogoro midogo midogo. Wapo watu wamejichukulia maeneo makubwa na wala hawayaendelezi. Zipo kero ndogo ndogo za ardhi, na mimi nafikiri tutakuwa tumezimaliza kwa kurudisha hii ardhi. Na niwaombe wahifadhi wa ardhi ambao ardhi zao zitakuwa zimetolewa wasiende kuwasumbua wananchi hao, na katika ardhi yao itakayokuwa imebaki waweke sasa alama zitakazokuwa zinaonyesha hifadhi kama zinavyowekwa alama za barabarani, ili pasiendelee kutokea tena katika siku za usoni ugomvi wa wananchi pamoja na hifadhi zetu. Hifadhi hizi ni muhimu na ni lazima tuzitangaze, na leo nitakwenda mle kwenye hifadhi. Nitafurahi sana nikikaa hata masaa kadhaa mle. Maeneo haya yakishatengenezwa vizuri, eneo la Katavi nalo litakuwa eneo mojawapo la utalii. Tunataka wazungu na watalii kutoka mbalimbali wawe wanakuja huku. Wanapokuja huku tutauza mchele wetu, watakula nyanya zetu, na sisi tutapata pesa.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha matangazo.